Kwa hiyo dini inapaswa kuwa mstari wa mbele zaidi ili kuweza kutatua matatizo ya watu katika jamii, kwa sababu dini, tunapozungumzia dini tunazungumzia kanisani. Ni mahali ambapo mtu anaweza akapata faraja, ni mahali ambapo mtu anaweza akapata suluhisho la matatizo yake. Kwa hiyo hata sisi wachungaji pia tunapaswa sana kujua matatizo ya watu wanaotuzunguka, lakini tunapaswa kujua matatizo ya watu ambao tunaishi nao ili tuone ni namna gani tunaweza kuwasaidia, na si tu kujikita kwenye ibada moja kwa moja. Ibada pia ni jambo la muhimu, ni jambo la msingi, lakini nje na ibada tunapaswa kuwasaidia watu wengine kulingana na matatizo yao walionayo. Lazima kwanza dini pamoja na serikali na wanaharakati mbalimbali tuwe na umoja. Tukiwa na umoja itatusaidia kuweza kutatua matatizo ya watu hasa kwenye masuala ya kimaendeleo. Tukirudi kwenye upande wetu sisi wa dini ya sasa hivi kumetokea na mafundisho mengi ambayo muda mwingine yanapotosha watu, kwa sababu kuna mafundisho yamejitokeza ya kimiujiza. Watu wanaamini sana kwenye miujiza, hawafanyi kazi. Mtu anaamini sana kwenye miujiza kwamba nikienda kuombewa nitakuwa na maisha mazuri. Natamani kuwa na nyumba nzuri. Nikienda kuombewa na mtumishi fulani kulingana na mafundisho yake, ninaamini nitaweza kumiliki nyumba, ninaamini nitaweza kumiliki na vitu vingine vizuri, lakini kitu ambacho si kweli. Kwa hiyo dini pamoja na serikali na wanaharakati ni lazima tutafute mafundisho mazuri yatakayoweza kuwasaidia hasa kukomboa fikra za watu kwamba mtu ili aweze kuendelea, mtu aweze kuwa na maisha mazuri, aweze kustawi kuanzia kwenye familia na mahali pengine, ni lazima ajikwamue yeye mwenyewe kufanya kazi na asiamini tu kukaa kwenye maombi muda wote, unaomba asubuhi, mchana, jioni, kila siku, alafu unategemea baadaye uwe na maisha mazuri. Ni lazima tumuombe Mungu, lakini ni lazima tufanye kazi. Hili litaweza kutusaidia sote kwa pamoja. Jambo la msingi, inapaswa dini pamoja na serikali na wanaharakati ni lazima tutoe mafundisho kwa jamii zetu zinazotuzunguka. Kwanza tuzungumzie habari ya maendeleo, tunamaanisha nini tunapozungumza kwa habari ya maendeleo? Lakini ili tuweze kuwa na maendeleo kwenye jamii, kwenye kanisa na kwenye familia, ni lazima pia tufanye kazi.